Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Babu Tale pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi na Diamond Platnumz. Babu Tale anasema kwamba toka Harmonize amejitoa katika record label ya WCB hajawahi kumvunjia heshima
hata siku moja,
na wala hajawahi kuacha kumsalimia toka ameanza kukutana naye toka alipoondoka WCB.
Kwa maana yake wanamsalimia Lakini Sallam SK ni tofauti.
kila siku akikutana naye benki wapi? Sallam SK
yeye anasema kwamba wameacha kusalimiana hata kipindi bado yuko pale.
wako pale,
Maana yake huenda kuna kitu ambacho Harmonize alichukia kutoka kwa Sallam SK au Sallam SK alichukia kutoka kwa Harmonize, wakaacha kusalimiana. Lakini hao wawili mambo ni fresh, wanasalimiana tu kama kawaida.
Labda nani Sallam SK sababu ya nani ile kuwa mkati sana kwenye pesa.
Mambo ya pesa nini, uko serious kwa dogo akawa na minywa, anaona mshikaji hata 5000 aniachie 5000 kabisa, yani anachukua hadi 5000, yani 5000 atakuniachia hamna. Kwa hiyo mshikaji akasema huyu mshikaji sio poa, akawa na mind.
Lakini Babu Tale anasema yani Harmonize bwana ni kijana ambaye hajawahi kabisa kumvunjia heshima.
Kweli.
Na unajua hizo sifa toka hata zamani sana. Nimsikia Babu Tale pia alikuwa anaongea hivyo Alikuwa hajawahi kumponda.
Yeah. Hajawahi kumponda Harmonize. Yeah, yuko vizuri yeye, maana yake anamsifia kwamba kijana yuko vizuri, ana heshima, anasema kwamba ni mpambanaji, ana nidhamu. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nahisi labda Harmonize anajifanyisha kuonekana ni mtu mwenye nidhamu ili atoboe. Lakini nikuja nikakaa naye nikaja kugundua kumbe mshikaji kweli yuko vizuri, ana nidhamu, yani anachokiongea anakuwa anakimaanisha. Kwa hiyo yeye wako peace.
Sasa hapa Karima Story akaja akaposti na kusema kwamba Harmonize safi sana, Harmonize safi mno. Kweli Makonde hajawahi kuwa na ugomvi na Babu Tale. Tatizo ni yule Dash alikuwa hampendi kweli kweli. Manake Sallam SK hapa.
Atakuwa Sallam SK.
Akaja huyu hapa akasema kwamba si anaambiwa aache bangi sio nzuri, itamshusha kimziki. Ndo akaanza chuki zake. Wanasema kwamba uoni leo na bangi zake yuko aje, kwamba yuko aje sahihi, na bado aende kwamba aendeleze bangi zaidi hadi jamani, watu ni wajinga. Kwa walikosana Sallam SK kisa aliambiwa
kwamba utashuka kimziki, acha kutumia vitu vikali.
acha bangi,
Jamani, hao wanasema wao, sisi hatumo jamani.
Yeah, sisi hatumo. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwenye shida ni yule Mwarabu. Kwa sababu kwamba ila huyu baba ni mtaratibu jamani, tazama hata anavyoongea. Kwa sababu kwamba Harmonize kutoka Wasafi ni kwa sababu ya yule jamaa mfupi mweupe. Anasema kwamba anajisikiaga sana ndio kwanza kuwa manager.
Kama anajikuta.
Anajikuta. Kuna sababu kwamba baada ya kuwa mbunge Babu Tale akawa mstaarabu sana. Hapana bwana, huyu mzee
yuko fresh tu yani, toka zamani tu, hata maongezi yake na mwanzo jamaa yuko vizuri nini fresh.
Huyu hapa anasema kwamba Babu Tale ana roho fulani ya kizungu. Na ndo maana Mungu anazidi kumbariki. Kuna yule Msomali mfupi, hey, ndo shughuli.
Kwa namuelewa Sallam SK ni kaksi. Ni moto.
Lakini vile vile Babu Tale anasema kwamba kitendo cha Harmonize kumchamba, kumuimba, kumsema vibaya babake Diamond Kawaida.
Diamond, kawaida. Kwa maana yake Diamond kuchambwa Kwa maana yake Diamond akipeka ushauri unasikia dogo mara ni chamba, anamwambia Kawaida, wewe ni msanii.
ni kama vile baba. kawaida. Alafu unajua Babu Tale ndo anapenda hivyo vita kwenye muziki.
Yaani muziki ile uchangamke, uwe na chachu.
Hata kwenye Kipenseli pale kwa Alikiba sijui nini akasema labda nimekukwaza. Hapana. Yaani muziki ndo unatakiwa uwe hivyo. Huyu anachama kipenseli, huyu anasema sijui nini, huyu anasema nini, karibu sijui nini. Yaani hivyo ndo
maisha ndo anaenda. Ndo muziki unachangamka.
Anasema hiyo
Sasa ukipoa muziki maana yake hamna msanii ambaye yani haongelewi mtu yoyote hadi atoe ngoma ndo aongelewe.
Unajua manager hawa wapo siku nyingi kwenye kazi.
Wanajua kwamba soko nataka likaeje, watu nataka wafanyeje, muziki uchangamke utakuwa hivi na hivi na hivi, jembe kama viwepo, ili mambo yaende kama kawaida. Kwa Diamond aweza kamaindi
ya Diamond kutokana na ushauri wa huyu Alafu yuko pale.
wa manager wake. Basi aweza kamaindi kabisa.
Yani kuhusiana na issue nzima basi ya Diamond kumind ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Babu Tale yuko pale. Na kitu kingine ambacho Babu Tale anasema ni kwamba watu ambao wanaleta vita Ni wale ambao wanakuwa wanasema sasa yale maneno, Harmonize ameponda babake, ni mashabiki yani.
Mashabiki. Mashabiki ya ndo wanabeba chuki.
Hana shukrani, sijui nini. Unajua zile. Kwa zile na zenyewe ndo zinaweza sasa zika mfanya mtu hata kama alikuwa anaona ni entertainment, aona sasa mbona kama huyu
Kweli kabisa unamaanisha huyo. Mbona anaipondea kabisa.
mbona watu wanasema hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kumbe ni entertainment na yeye alikuwa anajua ni entertainment, lakini maneno ya watu ndo amemgeuza.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Kwa maana yake sometimes wasanii mimi naamini hata mabifu aga hata yapo, ila tu sisi ndo kwa mfano kipindi kile Harmonize kaanguka uwanjani kule, saa kuanguka, lakini haitaka kuanguka.
Wala wanapiga hela, wanatafuta hela.
Kuna jamaa alishabiki alisema kwamba hivi kijana wako ameanguka kule, Diamond alisema kwamba ni ajali kazini inatokeaga. Harmonize akaja, shabiki tena mmoja akaja akaenda kwa Harmonize akamwambia hivi, unamuona na nini kakopi si ameiga si ni nini, akasema kwa hiyo nataka nifanyeje sasa?
Ameiga.
Sometimes inatokeaga vichwa vinakuwa vimejaa. Yaani maana yake yani wenyewe
Unakuja kuripoti kwangu ili iweje?
unakuja kuripoti mimi nikusaidie nini? Kwa hiyo unakuta msanii yeye hana bifu na msanii mwenzie, lakini nyie mashabiki ndio mnataka ni yale mabifu myaone, yani mnafurahia kwamba Harmonize kamjibu hivi, Diamond naye kajibu hivi. Kwa hiyo ndo muziki Babu Tale anasema, lakini na sisi mashabiki tusiyabebe kama chuki sasa, yani unajikuta mpaka timu, yani mimi labda mimi ni timu Juma Nature. Juma Nature ana show na Chege simpendi, labda Chege sema kwa mkuja wote, mimi Chege siwezi, mimi simpendi, au Chege kapanda jukwaa anaanza kumzomea, inakuwa sio ushikaji. Kwa mashabiki na sisi ndio tu balance kwamba huu ni muziki. Kama manager akasema ni muziki na ni kitu kizuri sana mtoto kumponda baba sometime, au kumkopi baba, au baba kumkopi mtoto wake, mtoto wako anizidi bana ubunifu hapa, nataka ni mwige kidogo, ukachukua ubunifu wa mtoto wako fresh. Muziki ndio huo, tusibebe kama vile ni ugomvi, yani ni burudani jamani.
Manager akasema.
Manager mwenyewe sisi tukaanza kubishi wakati wewe ni mtu wa kawaida sana, unabishi nini ili weje?
Sasa tutashangaa wewe ukibisha. Haujui muziki.
Haujui hata mziki, hata hujui mziki ulianzia wapi. Watu wana manage wasanii toka zamani, wakina Temba Chege mpaka sasa hivi wapo Usafini. Wanajua mziki hao. Ndio Tanzania hao kwa mziki wameubeba.
So baada ya kuzungumza hivyo, naona comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi sana. Nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba Babu Tale tangu aingie bungeni aisee yuko vizuri sana. Kwa sababu kwamba da huyu mzee toka amepata ubunge amekuwa mstaarabu. Kwa sababu kwamba hao mashabiki mandazi wa WCB wakiona anaiga wanaanza kuponda waige na wao. So akasema Babu Tale oye. So unajua Babu Tale tena amesema pale hivi kwamba kama unakasirika mwenzako kuiga iga nawe basi.
Yeah.
Mwingine anasema kwamba safi sana Babu Tale, umejibu vizuri sana. Kwa sababu kwamba sasa mbona Baba Levo waga anakasirika jamani? Yeye ampi ushauri.
Baba Levo. Baba Levo anajitegemea. Hilo ni jeshi la mtu mmoja. Yaani yule ni kama vile yani yeye ni aweza anaweza kapata ushauri labda tukishikaje na shauri, lakini nahisi Babu Tale ana manage wale wasanii wake, lakini Babu Tale nani Baba Levo yuko nje kabisa ya mchezo wa Wasafi.
Kama vile konki. Kusema kumcontrol. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba sasa mbona okay, nimerudia kwa sababu kwamba wachafu hapa hawawezi kucomment. Kwa sababu kwamba akili kubwa hiyo. Kwa sababu kwamba hayo ndo majibu ya kiume. Kwa sababu kwamba mzee ana busara sana. Kwa sababu kwamba anampenda sana huyu baba. Kwa sababu kwamba Tale umeongea kiutu uzima kabisa. Baba Levo na H Baba sijui wataweka wapi nyuso zao. Kwa sababu kwamba siamini jamani. Kwa sababu kwamba anaongea kwa ustaarabu mkubwa. Kwa sababu kwamba mbunge ni mbunge tu.
Nitakuwa makini unaoongea maneno unayoongea nitakuwa dogo yawe na uhalisia.
Kweli.
Sio mbunge unakuwa unaongea vitu vya ovyo ovyo.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.